Yanga oye! Daima mbele, nyuma mwiko. Daima mbele, nyuma mwiko. Yes, sisi tunasonga mbele. Nawashukuru sana ndugu mwenyekiti kwa kunialika. Mimi naitwa Hassan Bumbuli, ni afisa habari wa klabu pendwa Tanzania, klabu ya wananchi Young Africans Sports Club, lakini pia mimi ndio mkuu wa idara ya habari na mawasiliano. Mimi ni Mnyamwezi, natokea Tabora. Kwa hiyo huku pwani huku kuna wale wadogo zetu Wazaramu, Wakwere, kina nani wale. Kwa hiyo wale wanetu wale, tunashukuru kwamba tunaishi nao vizuri sana. Ndugu mwenyekiti, kwanza niwapongeze sana kwa hatua mliofikia, hatua ambayo kwa kweli ni kubwa. Mko karibu ya nusu kufikia akidi inayohitajika kwa mujibu wa katiba. Katiba ya Yanga inataka wanachama ili waweze kuwa na tawi lazima wawe 100. Kwa hiyo mnakaribia, na kwa kuwa mnakaribia ongezeni bidii ili tunapofika tarehe 18 mwezi wa 4 basi walau muwe mnahesabika katika yale matawi ya Yanga, na naamini mtafika kwa sababu mmeanza muda ambao ni muda mfupi sana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo niwapongeze kwa juhudi hizo na niwaambie ongezeni juhudi. Wote ni wanayanga, ila wengine tu huwa wanaamua kupenda timu nyingine, lakini wote huwa ni wanayanga. Mwenyekiti na viongozi, nimeisikia risala yenu na mimi kwenye mchango wangu nitachangia shilingi 50,000 kwenye tawi. Kwa hiyo Jumanne katibu atakuja ofisini, nitamalizana naye siku ya Jumanne, maana kesho kidogo mambo yanakuwa mengi. Ndugu katibu, mwenyekiti na viongozi, mmezungumzia juu ya miradi, ya maendeleo, lakini miradi hiyo ya maendeleo mtaifanikisha kwa kuongeza ubunifu kwenye matawi yenu. Na hapa Vingunguti watu wengi sana wanapenda mpira, na naamini kwamba katika michango ambayo mtakuwa mnaendesha mtaweza kupata kibanda na TV kama mlivyosema, mkawaunga mkono ndugu zetu wa Azam TV kwa kununua kisimbuzi ili watu ile burudani ya kina Mayele isiwe inawapita hapa. Kwa hiyo utakuwa ni mradi ambao nadhani mnaweza mkaumudu. Lakini pia muwe wabunifu kubuni miradi mbalimbali. Viongozi tushirikiane, mje makao makuu tujadiliane katika mradi huu na huu upi ambao mnaweza kuufanikisha. Tutashauriana na kuona namna gani mnaweza kupiga hatua. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na niwatie moyo kwamba yote mnayoyasema yanawezekana, kwa kuwa sisi wananchi bwana huwa hatushindwi jambo, na tukiamua jambo sisi wananchi huwa halikwami. Kwa hiyo hilo linawezekana. Lakini ndugu mwenyekiti na wanayanga wote mlioko hapa, naomba niuzungumze machache kuelekea kwenye mfumo wetu wa mabadiliko ya klabu ya Yanga. Sasa hivi tupo katika zoezi la usajili wa wanachama, zoezi ambalo ni muhimu sana kwa maendeleo ya klabu yetu. Bado kasi ya kuongezeka kwa wanachama sio kubwa sana, lakini inaridhisha mno. Kwa mujibu wa takwimu ambazo zilitolewa mwishoni mwa wiki, mpaka hivi sasa tunao wanachama rasmi ambao wamesajiliwa kwenye mfumo wapatao 14,000 na mamia. Na hili ni ndani ya kipindi kifupi tu cha miezi miwili. Wale wengine mkiwauliza tangu miaka ile walipotangaza mabadiliko yao mpaka leo, waambieni wana watu wangapi? Nadhani hata 1500 hawafiki. Lakini kwa sababu ni watu wa kujikweza, basi tunawaambia kwamba wana watu bilioni 5. Sawa? Maana wao ni watu wa kujikweza. Ndugu wanayanga, zoezi hili la kujiandikisha kuwa wanachama ni zoezi muhimu sana. Ni zoezi la pili baada ya kupitisha Mapendekezo ya katiba yetu mpya ya mwaka 2021. Zoezi la kwanza ilikuwa ni usajili wa katiba yenyewe, limekamilika. Zoezi la pili ni la kusajili wanachama, kwa kuwa tulikubaliana ndani ya katiba wakati tukiandaa mapendekezo ya katiba, wanayanga wote kwa pamoja tulikubaliana kwamba klabu yetu itabaki kuwa mali ya wananchi, mali ya wanachama. Kwa kuwa tulikubaliana kwamba itakuwa mali ya wanachama, kwa lazima kwanza tuwapate wale wenye mali yao. Kwa hili zoezi ndio maana yake, tunawatambua wenye mali, tunawatambua kwanza wanachama wa Yanga, na baada ya hapo tutakwenda kwenye michakato mingine ya kukamilisha mchakato wetu wa mabadiliko. Michakato yenyewe ni pamoja na kufanya uchaguzi wa uongozi wa matawi, na uchaguzi wa uongozi wa matawi hautafanyika kwenye tawi mpaka tawi liwe limepata ithibati, cheti cha kutambuliwa na klabu ya Yanga ambacho kitatolewa kwa matawi yatakayokuwa yamekidhi vigezo, kwa maana yamefikisha wanachama 100 na zaidi. Kwa hiyo zoezi la uchaguzi wa viongozi kwenye matawi, na baadaye tutakwenda kwenye zoezi la uchaguzi wa viongozi wa kitaifa. Baada ya hapo tunakwenda kwenye michakato mingine. Lakini wakati huu tulipokuwa tukiendelea na michakato mingine, klabu yetu ya Yanga ilifanya zoezi kubwa sana ambalo halijawahi kufanyika la ukaguzi wa mahesabu kwa kupitia wakaguzi wa mahesabu waliothibitishwa na serikali. Kwa zoezi hili limekamilika na muda sio mrefu klabu tutatoa taarifa rasmi. Wengine hawajaweza hilo, sisi tumeweza kulifanya. Zoezi lingine ambalo linaendelea sasa hivi ni zoezi la kuthaminisha klabu yetu, na hili tunataka tulianze baadaye mwezi wa 4. Tukishakuwa tumewafunga wale tarehe 30, tumewanyamazisha, tarehe 1 mwezi wa 5 tutaanza zoezi la uthaminishaji wa klabu yetu. Tunathaminisha kwa namna karibu 4. Namna ya kwanza ni kuthaminisha kwa mujibu wa wanachama tulionao. Namna ya pili ni kwa mujibu wa mali tulizonazo. Namna nyingine ni kwa mujibu wa tunasema mali hisi. Wengine wanasema Waingereza wanasema intangible, si ndio? Intangible value itakuwepo pale, vile ambavyo havishikiki. Kwa mfano nyinyi wote hapa ambao mmekuja, mpaka wale wa upande wa pili ambao wanatuangalia kwa mbalimbali, mmekuja kwa ajili ya kusikiliza nini Yanga wanakifanya. Kwa hiyo mmeacha shughuli zenu leo, mmeacha familia zenu, mko hapa. Hii tunaithaminishaje hii? Kwa hiyo hii nayo itakuwa ni sehemu ya thamani ya klabu ya Yanga. Namna nyingine ni logo ya Yanga ambayo ipo kwenye jezi zetu, ipo kwenye nguo zetu ambazo tunazivaa. Hii logo ya Yanga ina thamani gani? Ikionekana tu sehemu mtu anajua ile ni Yanga. Ikibandikwa tu kwenye gari la mtu anajua ile pale ni Yanga. Ikibandikwa tu kwenye chupa unajua ile chupa ni ya Yanga. Si ndio? Hiyo nayo thamani ya hiyo logo ni kiasi gani? Baada ya hapo sasa ndo tutakuja kwenye mchakato wa uandaaji wa ile kampuni ambayo Yanga mwanzoni atakuwa anamiliki 100%, alafu baadaye asilimia zake 49 ataziuza kwa wawekezaji, na hapo tutakuwa tunakuelekea kukamilisha mchakato wetu wa mabadiliko ya klabu yetu ya Yanga. Yanga oye! Haya mabadiliko tumeyafanya kwa uwazi, tumeyafanya kwa ukweli, kwa uhakika, na hakuna klabu yoyote Tanzania na Afrika Mashariki imepita katika mchakato ambao Young Africans tumepitia. Pigeni makofi. Mchakato huu umesimamiwa na wananchi, umekwenda kwa wananchi, wametoa maoni, yamerudi na wamepitisha. Wengine walikuwa wanaburuzwa buruzwa tu, na ndio maana kwao hawasemi yamekamilika hayajakamilika. Kila siku watakwambia hajakamilika. Ndio maana kwao hata hesabu wanapangiwa, wanaambiwa 2 jumlisha 2 jumlisha 2 ni 85 na wanakubali, si ndio? Hawahoji, wanakubali. Kwa hiyo msipate nao taabu sana.
Kwa ndugu wana Yanga, nataka niwaambie kwamba hiki tunachokifanya ni kikubwa na kinaenda kuiheshimisha sana klabu yetu katika vilabu vilivyopo kwenye bara la Afrika. Hatuzungumzii Tanzania na Afrika Mashariki, tunazungumzia bara la Afrika. Leo hatukioni kwa sababu na wao wanasema, baadaye watanyamaza, sisi tutakuwa tunasema kwa vitendo. Na hiyo ndo Young Africans ilivyo. Ndugu mwenyekiti, pamoja na mambo mengine, naona watu wengi wanazungumza zungumza mitandaoni, mmesema hili tawi linaitwa sijui hapa panaitwa sijui kwa nani, sijui kwa nani. Bwana karibu ndugu yangu, karibu. Unaona ndo Yanga tulivyo, sisi ni waungwana. Karibu sana ndugu yangu. Sasa wenzetu kawaida yao ni kufanya mambo tena kwa mihemko. Sisi Young Africans hatufanyi mambo kwa mihemko. Msiogope sana jina lao. Lile jina tuliwapa sisi. Watu wenye busara wa klabu ya Yanga ndio walikwenda kuwapa jina lile wao. Baada ya wao kuwa waigaji waigaji tu, walikuwa wanaitwa nani? Sunderland, wameiga Ulaya. Watu wa busara wenye busara zao wa Yanga wakaenda kuwapa jina lile, na hawakuwapa jina lile kwa bahati mbaya. Leo wanajisifia kwamba wametangaza utalii wa nchi hii kwa kutazamwa na watu bilioni 5. Si ndio? Hatukatai. Kazi ya kutangaza utalii sisi ndio tuliowapa, tuliiona, sio serikali ya juzi. Tangu tulipoanzishwa 1935 mwaka 70, wakati tunawapa hela za kujenga jengo lile, tukawapa na jina, wabadilishe jina, tukawapa kazi ya kutangaza utalii. Tulijua kwamba Simba anakaa mwituni. Marehemu Sheikh Abeid Amani Karume aliona kwamba Simba anakaa mwituni. Kwa hiyo hawa tukiwapa jina la Simba automatic watakuwa wanatangaza mbuga zetu za wanyama, si ndio? Sisi tuna mambo makubwa zaidi ya kutangaza kwenye nchi hii, mambo ya kimaendeleo. Wao kazi yao tuliwapa tangu tulipowapa jina la Simba, watangaze utalii. Kwa hiyo wala msipate nao tabu. Walichokifanya ni kazi yao tangu walipozaliwa. Na watoto, mtoto hata aweje hawezi kukua kwa baba akawa mkubwa na yeye akajiita baba. Hata akiitwa baba na wanaye, bado kwako ataendelea kuwa mtoto. Simba amezaliwa na sisi, Simba ametokana na Yanga. Kwa hiyo wale wote wale Simba wa kwanza walikuwa Yanga, alafu baadaye ndio wakaenda kuwa Simba. Kwa hiyo wala msipate nao tabu. Ndio maana nimemkaribisha ndugu yangu hapa tusalimiane, na wana sijui amepotelea wapi. Ndugu zetu kama watafungua tawi hapa, katibu mliwaalika? Mliwaalika? Hawajafika. Sasa kama hawajafika ni roho mbaya zao. Sisi hata kama hawajatualika, tuende tukawachangie na michango, tukawape support. Wanataka kuonekana wengi, kwa hiyo siku hiyo na sisi tuvae jezi zetu twende pale tukajae ili waonekane kuwa wako wengi. Sawa? Mimi nawashukuruni sana mwenyekiti, na nawashukuru sana wanayanga. Katika hali ya kawaida tunasema sasa hivi zoezi la usajili wa wanachama ndo kwanza kumekucha. Miongoni mwa changamoto mlizozainisha hapa ni muda mfupi uliowekwa. Muda huu uliwekwa kwa sababu tunataka kuwahi kukidhi matakwa tuliyopewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambayo yalitaka mpaka mwezi wa 6 tuwe tumecomply yale yote ambayo yapo kwenye katiba. Lakini zoezi la wanachama wa Yanga kujiandikisha ni zoezi endelevu ambalo halina ukomo, kwa sababu hatutarajii kuwa na wanachama wa Yanga wenye ukomo. Sisi ikiwezekana kufika watu bilioni 5 ambao ni wanachama wa Yanga, ikiwezekana tuwafikie wote. Kwa hiyo wakati tunastopisha, tunasema zoezi la usajili litasimama, si kwamba litasimama kwa usajili wa wanachama huku.
Tutasimamisha katika kuyatambua matawi katika tarehe hizo, ili yale matawi yatakayokuwa yamecomply yaweze kushiriki uchaguzi ambao sasa ndio utakuwa msingi wa sisi kutambulika katika yale ambayo tulikuwa tumeyakusudia tukiwa na klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo ili zoezi ni endelevu, hata kama hamjatimiza wanachama 100, endeleeni kuwasajili hao. Kila atakayetimiza wanachama 100, iwe mwezi Juni iwe mwezi Agosti, atakabidhiwa cheti chake na atatambulika rasmi kuwa tawi. Lakini huko tunakokwenda kufikia mwezi wa 4, tunataka tujue ni matawi mangapi ili yaweze kwanza kushiriki uchaguzi. Hili zoezi tunalisema kwa sababu mara ya kwanza mnapoanza jambo lazima mtakutana na changamoto. Hamwezi tu kuanza kila kitu kikawa sawa sawa. Kwa lazima mtakutana na changamoto kiasi, na changamoto zenyewe ndo hizi, na lazima tuzikubali kwa sababu hakuna mwanzo usiokuwa na changamoto, si ndio? Sasa sisi tunakubali hizo changamoto kwamba tunaweza tukashiriki uchaguzi tukiwa na matawi machache, lakini ndio mwanzo. Lakini baadaye tunaamini tutakuwa na uchaguzi ambao utajumuisha matawi mengi zaidi na utakuwa na watu wengi zaidi, lakini pia baadaye tutakuwa na wanachama wengi zaidi kuliko hawa tunaowazungumza hivi sasa. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, ili zoezi msihofu, ni zoezi linaloendelea, kwa sababu leo kuna mtu ana miaka 17, kesho anatimiza miaka 18 na anataka kuwa mwanachama wa Yanga. Ukisema umefunga usajili wa wanachama, maana yake unamkosesha haki yake kwa klabu yake anayoipenda. Kwa hiyo hili ni zoezi endelevu la kila siku, na tuendelee kuwahimiza watu wote kuipenda klabu yao na kuichangia klabu yao. Muda sio mrefu tutakwenda kuzindua application ya Yanga ambayo sasa mashabiki tutaruhusu wajiunge huko nao tuwatambue rasmi kwa kuchangia kiasi fulani cha pesa ambacho tumekiainisha kwenye katiba ni shilingi 12,000. Kwa hiyo mashabiki nao watakuwa na nafasi ya kujisajili moja kwa moja kwenye mtandao. Wao hatuna haja wawe na matawi, lakini wanachama tumesema lazima tujuane. Lazima nikija Vingunguti mna wanachama 100, tukitaka kuzungumza mambo yetu ya ndani kuhusu tarehe 30 tunazungumza tukiwa wanachama tunaojuana, hatutaki mamluki. Tukitoka hapa nje tukianza kuzungumza kubishana kimakishabiki wao na sisi, hapo tunaitana wote wana mashabiki wetu kuongeza nguvu. Sawa jamani? Kwa hiyo hilo tumeliweka hivyo kwa msingi na makusudio maalum ili tusije tukachanganyana. Maana wao wana hofu sana, kila siku wanatupa chikia pachikia vitu. Mmesikia wameanza kuahirisha mechi, mmesikia? Wanataka viporo. Sasa hivi hata wakiwa na viporo vitachacha. Na tunawaambia hizo mechi wanazoziahirisha, watakuja kuzila kwa ndimu. Watakuja kula hizo mechi kwa ndimu. Acha tu waziahirishe. Sisi tunaendelea kusonga mbele. Niwaombe kwa kuhitimisha, mwenyekiti, tuna mechi kubwa tarehe 6 mwezi unaokuja. Mechi hii ni muhimu sana kwetu kushinda, kwa sababu ni miongoni mwa mechi ambazo zilitajwa tajwa sana na wao kwamba wameziwekea uzito. Sijui wameweka kwa uzito kwa namna gani, sijui kwa namna gani, watajua wenyewe. Sisi kazi yetu ni moja tu, kuenda kutetema katika kila uwanja, tuhakikishe tunakwenda kushinda mechi hiyo. Tarehe 30 siku ya Jumatano tuna mchezo wa kirafiki pale pale kwenye uwanja wa Chamazi. Twende tukawasapoti vijana wetu, tukawatie nguvu kabla ya kurejea pale Chamazi. Kwanza tukawaonyeshe show kwamba tunakwenda kujipangaje pale. Kwa hiyo twende tarehe 30 tukajipange pale uwanjani, tuone tutakaaje hiyo tarehe 6. Na tumewaambia ndugu zetu wa Azam FC, wao sijui kama wako 100 au 1000. Tumewaambia sisi tutakwenda kwa idadi inayohitajika. Kama ni 6,000 tutakwenda 6,000 kwa sababu wao ni wachache. Kwa hiyo tunaanza kuwaonyesha, tuliwaonyesha kwenye Ali Kimara Foundation, tukajaa uwanjani pale tukajipanga. Sasa hivi sasa tukajipange na namna ambavyo tutashangilia siku ya tarehe 6. Sawa ndugu zangu? Mwenyekiti na katibu na viongozi, Naona kuna mwenyekiti wa gerezani naye amekuja, natambua uwepo wake, karibu sana. Mimi niwashukuruni sana na niwapongeze kwanza kwa kufanikisha hili, lakini pia kwa kunialika. Tunao ndugu zetu wa Mpenja TV nao wamekuja, lakini pia tunaye ndugu yetu Frank ambaye yeye ametoka katika idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga. Yeye ni mpiga picha, mpiga video, yeye ni kila kitu. Yale mapicha mnaona yanapendeza pendeza kule, basi yeye Frank pamoja na wenzie ndo wanayopendeza. Ni heshima kubwa naye amefika hapa, tuko naye katika shughuli hii. Mwenyekiti, mimi nawashukuru sana. Sasa niko tayari tulizindue tawi hili ambalo linaitwa tawi la wastaarabu wa Vingunguti Kombo. Ewa, namuona mwenyekiti wa tawi la Buguruni naye amefika, mzee wangu Sanani, karibu sana. Mzee Sanani tuwa tunazungumza sana, karibu sana. Nilikuwa nimeshahitimisha hapa, lakini kwa kuwa viongozi wengine wa matawi mmekuja, basi naomba tuendeleze mshikamano huu kuhakikisha kwamba mwaka huu taji linabaki linakuja Jangwani. Naamini umoja huu wa kukutana matawi, tunakutana tunazungumza, basi tutakuwa tunazungumza na ajenda yetu kuu ya kukamilisha kwanza mchakato wa mabadiliko kwa kusajili wanachama wengi zaidi, lakini pia tujadili hoja yetu nyingine ya msingi ya kutoa ubingwa msimu huu kwa namna yoyote ile tunayoweza, kwa sababu kwanza, sababu ya kutoa ubingwa tunayo kwa kuwa hatujautwaa kwa kipindi kirefu cha miaka 4. Pili, uwezo wa kutoa ubingwa tunao kwa sababu tuna kikosi kizuri chenye wachezaji bora, walimu bora, viongozi bora na wadhamini walio bora sana wakiongozwa na SportPesa na GSM. Nia ya kuchukua huo ubingwa pia tunayo. Nia ya kuchukua huo ubingwa tunayo, ndio maana tumeanza hiyo mikakati na tunaamini mikakati hii ambayo mnaendelea nayo viongozi itaendelea kupamba moto. Muhimu zaidi tuendeleze ushirikiano na mshikamano ambao tumekuwa nao. Tuepuke mifarakano, lakini pia tuepuke kuchukuliwa na taarifa hizi ambazo zimekuwa zikianzishwa na wao. Kwa hiyo tuchukue hizo taarifa kwamba sisi hazituhusu. Nimezungumza hapa kwamba kazi yao ni kutangaza utalii. Kazi yao ni kutangaza utalii. Ndiyo maana sisi wenye akili tuliwapa lile jina la yule mnyama wa porini, ili mtu anayekuja aweze kwenda porini kuona wanyama. Kwa hiyo wakiwaambia wanatazamwa na watu bilioni 5, angalia simba wote walioko katika mbuga za Afrika wanatazamwa na watu wangapi? Kwa hiyo tuliwapa kazi hiyo. Sisi Young Africans kazi yetu ni kutangaza nchi na mambo makubwa yaliyopo ndani ya nchi yetu. Sawa jamani. Kwa kuhitimisha, naomba sasa kwa heshima nimkaribishe mwenyekiti kwanza wa gerezani atoe salamu, lakini pia wa Buguruni, halafu baada ya hapo nikazindue tawi hapa. Asante.
Asante sana mheshimiwa wetu Hassan Bumbuli, mgeni rasmi, ndugu mwenyekiti wa tawi la wastaarabu Buguruni na Vingunguti sore, na mheshimiwa mwenyekiti katibu wa tawi letu la Buguruni Vingunguti. Lakini pia nitoe shukrani kwa wanayanga wote wa tawi letu hili la wastaarabu. Mimi niseme tu neno fupi, nadhani yote ameshamaliza kiongozi wetu, mgeni wetu rasmi Bwana Hassan Bumbuli. Kimoja tu ninachoweza kusema kabla ya salamu kwamba Yanga ndugu, Yanga ni wananchi, na sasa sidhani kama kuna wakati mwingine wote Yanga ulifika kusimama kama wakati huu. Tunashukuru kama alivyosema kiongozi wetu hapa awali, tuna ubora wa wanachama, tuna ubora mkubwa wa viongozi, lakini pia tuna ubora wa wachezaji timu, ina maana pia tuna ubora wa wadhamini wetu. Yaani kikubwa kwamba Yanga tushikamane. Cha msingi uongozi wetu wa Buguruni muendelee kuhamasisha wanachama wetu, na wanachama wetu wa Buguruni wa Vingunguti samani, muendelee kushikamana na viongozi wetu katika hapa tulipoanzia, tuhakikishe tunafika katika malengo yetu mpaka tuchukue ubingwa na tufanikishe yote tulioazimia katika Yanga yetu sisi na viongozi wetu. Yanga oye! Ndugu mgeni rasmi, asante sana.
Ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Yanga Sports Club Hassan Bumbuli Akiwa anakwenda kuzindua tawi la Yanga hapa Vingunguti Kombo. Tumeambiwa tawi linaitwa la tayari pale, yuko tayari Hassan Bumbuli pamoja pia na viongozi wa tawi hilo hapa Vingunguti wakiwa wanataka kwenda kulizindua, na sisi Mpenja TV tupo hapa kuweza kuonyesha ama kukuletea kile ambacho kitakuwa kinajiri katika uzinduzi wa tawi hili la Yanga Vingunguti Kombo.
Yanga oye! Yanga oye! Sasa tuko tayari kwa ajili ya kuzindua tawi letu rasmi. Wananchi wapo kwenye daladala, mwambie dereva asimame tu bwana, au dereva ni makolo. Inawezekana dereva roho inamuuma, kwa hiyo anaamua aongeze spidi. Sasa tuko tayari kwa ajili ya kulizindua tawi letu rasmi, tawi la wastaarabu hapa kwa Kombo, si ndio? Ewa. Subirie fundi mitambo wetu hapa mtaalamu ili atuchukue vizuri kwenye picha. Haya, sasa tuko tayari kuzindua tawi.
Ni tawi linazinduliwa hapo na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Yanga Sports Club Hassan Bumbuli pamoja na viongozi wa tawi hilo la Vingunguti.
Makofi jamani.
Ni tawi la Yanga.
Makofi. Unaona linavyopendeza. Young Africans Sports Club tuna nyota zetu mbili, logo yetu imechorwa vizuri.
Tawi la Yanga la wastaarabu wa Vingunguti.
Tawi hili la Yanga wastaarabu wa Vingunguti Kombo limefunguliwa rasmi na mimi Hassan Bumbuli, afisa habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga. Yanga oye! Daima mbele, haturudi nyuma mpaka kieleweke. Asanteni sana na nawashukuru sana. Tupige picha na viongozi.
Tayari tawi la Yanga la wastaarabu Vingunguti Kombo hapa limeshazinduliwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hassan Bumbuli kutoka Yanga Sports Club. Zoezi ambalo linaendelea hapo, mtazamaji wa Mpenja TV, ni zoezi la kupiga picha kwa mgeni rasmi Hassan Bumbuli akiwa na viongozi wa matawi mbalimbali.
Sasa tutakaa sehemu yenyewe ndogo, naomba tutapiga picha waanze viongozi wa tawi, viongozi wa kanda Ilala, tupige nusu nusu ili tuweze kupata picha nzuri.
Nimeona pia mwenyekiti wa tawi la Yanga gerezani Kariakoo kule, na yeye amepatana na Hassan Bumbuli, na hapo sasa hivi wanapiga picha ya pamoja.
Sehemu yenyewe ndogo.
Ni kumbukumbu hiyo ambayo itaendelea kudumu katika tawi hili la wastaarabu Vingunguti Kombo ambapo limezinduliwa rasmi na Hassan Bumbuli.
Naomba viongozi wa tawi picha na mheshimiwa. Picha nzuri kabisa viongozi wa
Wa Mpenja TV kutoka hapa Vingunguti, tayari tawi limeshazinduliwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Yanga Sports Club Hassan Bumbuli. Tawi linaitwa la wastaarabu hapa Vingunguti, mtaa unaitwa Kombo. Tayari limeshazinduliwa. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa michezo kwa bei ya jumla na rejareja, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu na ofisi za TTCL.
Asante.
GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa maroli aina ya lakini pia mashine aina ya XCMG.
Wakati bendera inapandishwa, tawi letu kama mnavyoliona limechorwa vizuri kabisa, yaani limechorwa huyu mchoraji wa kimataifa hata JB.
Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Boss.
Kama mtu yoyote anahitaji uchoraji, basi naye atampatia aweze kupata huduma hiyo.
Sahau Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons.
Ni mchoraji wa kimataifa, ameshafika mpaka nchi za nje.
Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Wana Vingunguti bado wanaendelea kula burudani pamoja na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hassan Bumbuli. Ni kama hapo furaha inaendelea, lakini tawi tayari limesha zinduliwa rasmi.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.